Kabisa kama yuko pale, lakini kumfikia yule rais sio kitu rahisi. Tuko sawa sawa?
Amen.
Unaweza kuona kiongozi wa nchi ametokea mahali kwenye TV ukafikiri ni rahisi kumfikia, sio rahisi. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya ikulu ni mtu wa tofauti. Pale waliokuwa na uwezo wenye sifa ya kumhudumia Mungu walikuwa ni Walawi, na wana Walawi sio wote. Ndio maana hapo unaona anawachagua makuhani maalum, watu maalum. Wale makuhani ndio ambao makuhani na watu maalum hao ndio ambao walikuwa wanamhudumia Bwana, walikuwa wanahudumu katika hekalu la Bwana, katika nafasi ya kumhudumia Bwana. Walikuwa wakikaa katika nafasi ya kumhudumia Bwana. Sasa tunakuja kwenye Agano Jipya. Agano Jipya tunaona Petro katika ile sura ya pili, naona sura ya pili ule mstari wa 5 na ule mstari wa 9. Katika sura ya pili ndio unaotuingiza sisi kwenye huduma ya kumhudumia Bwana. Kwa hiyo hata kwenye Agano Jipya sio kila mtu ana sifa ya kuingia ikulu kwa ajili ya kumhudumia Bwana, maana yeye ni mfalme, na kama mfalme sio kila mtu mwenye sifa, lazima awepo mtu mwenye sifa. Sasa unaposoma Petro wa pili ile sura ile ya pili, Petro wa kwanza sura ile ya pili, tukisoma tuanzie ule mstari wa chini wa 9, unasema bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Kwa kumbe sisi tunaingia kumhudumia Bwana kwa kufanywa kuwa uzao mteule. Sio tu uzao mteule, uzao mteule maana yake tunaona ya kwamba huyu Mlawi alitokana na taifa takatifu, taifa teule. Sasa ilibidi tufanywe kwanza kuwa taifa teule, kuwa mzao mteule, sawa sawa, tuwe taifa takatifu, tutengwe maalum kwa ajili ya Bwana. Tuko sawa sawa, tutengwe maalum kwa ajili ya Bwana. Alafu anasema watu wanasema kwamba taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Sasa ukirudi pale kwenye ile sura, mstari wa 5 katika sura ya pili ile ile, ni kama vile sasa anaelezea kitu kile kile juu ya habari ya ukuhani, lakini kuna kitu pale anakiongeza. Kitu anachokiongeza pale anasema mtoe dhabihu za roho zinazokubalika na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa utoaji wa dhabihu ni ile huduma, tuko sawa sawa, ndio kumhudumia nani? Bwana. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo tumefanywa sisi kuwa wazao wateule ili tufanye huduma ya kutoa dhabihu, kujitoa kwa ajili ya kumhudumia Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni huduma maalum, lakini pia tunamuona pia Paulo naye kwenye 1 Wakorintho wa kwanza 7:35 anasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile nipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine.
Amen.
Mpate kumhudumia nani?
Bwana.
Bwana. Sawa sawa, mwambie jirani yako muhudumie Bwana.
Mhudumie Bwana.
Kwa tunaona sasa, tulianza kuangalia jana sababu za kumhudumia Bwana ni sababu gani? Nikasema sababu ya kwanza, kwa maana yeye ni mfalme, anastahili kuhudumiwa. Yeye ni mfalme, anastahili kuhudumiwa. Tukaangalia Yeremia 10 ule mstari wa 10 unasema bali ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Kwamba huyu Mungu wetu yeye ni mfalme. Kama mfalme anahudumiwa. Jana niliwaambia tunasoma habari ya kina Nehemia. Nehemia alikuwa nani? Mnyweshaji wa nani? Wa mfalme. Manake alifanya kazi ya kumhudumia mfalme. Anampelekea kikombe, anampelekea kinywaji. Kazi yake nikwambia, ukienda ikulu ndipo utakapojua hiki ninachosema ambacho kinasema nini. Yaani pale ikulu kuna watu ambao wanamhudumia rais yuko pale, kila mmoja na kazi yake. Mwingine kazi yake ni kumpelekea tu kinywaji, ndio kazi yake hiyo tu. Mwingine kazi yake ni kuonja chakula, kwamba chakula hiki. Mwingine kazi yake ni kupika chakula, mwingine kazi yake ni kunyoosha nguo ya mfalme, mwingine kazi yake ni itifaki, kumpangia mfalme aende wapi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kila watu wanafanya hizo huduma mbalimbali ambazo zinagusa katika mbele ya mfalme. Ndivyo alivyo mfalme wetu. Tunamhudumia Bwana kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo ni huduma ambayo tunaihudumia kwa sababu yeye ni mfalme, na mfalme anastahili kuhudumiwa, na kila mfalme anahudumiwa. Halo? Tangu enzi za Agano la Kale mpaka Agano Jipya, wafalme wanahudumiwa. Sasa tunaye mfalme wetu ambaye ni Mungu. Tunaye mfalme wetu ambaye ni Mungu wetu. Tunaye mfalme wetu ambaye pia Yesu. Haleluya pendwa.
Amen.
Tunahitaji kuhudumia. Tunahitaji kumhudumia. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kumhudumia Mungu ni ufunguo wa mafanikio yote ya muamini. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kumhudumia Mungu ndio tunapata funguo ya mafanikio yote ya muamini. Ukitazama mwandishi wa Mithali anasema, mwandishi wa Mithali anasema yeye autunzaye mtini atakula matunda yake. Sawa sawa. Kwa hiyo kwamba kumbe kumhudumia Bwana kunafananisha, yaani kuhudumia, japokuwa mwandishi wa Mithali hazungumzia habari ya Bwana ambaye ni Mungu, anazungumzia habari ya Bwana ambaye ni masta wake, ambaye ni mtu ambaye ni Bwana ambaye pengine ni bosi wako au nani. Sasa anasema kumhudumia Bwana maana yake utakula. Unapomhudumia Bwana au unapotunza na kumhudumia yule Bwana wako, anasema ndipo utakapokula matunda yake. Kwa hiyo kumbe tunapomhudumia Bwana ndipo tunayapata yale matunda ya Bwana. Sasa tukisoma Yohana 12:26, hebu tuitazame pale. Anasema hivi, tumsikilize Yesu anaposema haya. Yaani katika hiyo swala la kumhudumia. Anasema mtu akinitumikia. Kumbuka hapa tunazungumza habari ya utumishi. Halo? Mnanisikia vizuri? Wangapi wananielewa? Asante sana. Tumsikilize sasa Yesu anasemaje. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Halo? Halo? Kwa kumbe kumtumikia Bwana katika dhana ya kumhudumia Bwana ndiko tunakopata heshima ya mambo yote. Halo? Kwa heshima, kuinuliwa, baraka, mafanikio vyote vinatokana na utumishi wetu kwa Bwana. Na utumishi wetu kwa Bwana ni ule utumishi wa kumhudumia Bwana. Na kumhudumia Bwana sio kila mtu atamhudumia Bwana. Sio kila mtu, hawezi kutoka mtu huko anaenda kuhudumia. Hapana, ni watu walio wa uzao mteule, walio makuhani. Tuko sawa sawa? Walio makuhani, hao ndio wanaomhudumia Bwana. Sasa tunapomhudumia Bwana, sasa tunapata heshima, unainuliwa, unakuzwa, unainuliwa. Ukimhudumia Bwana utainuliwa katika kazi yako. Ukimhudumia Bwana utainuliwa katika biashara yako. Ukimhudumia Bwana utainuliwa katika mifugo yako. Ukimhudumia Bwana utainuliwa katika mazao yako. Watu watashangaa, wote mmelima kipindi hicho hicho, watu watashangaa, lakini mazao yako yanakuwa ni bora, ni kwa sababu umemhudumia Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Watu watashangaa, mmeajiriwa kwa pamoja, lakini unashangaa wao wanapata promotion, wao promotion zao zimesimama. Ni kwa sababu ya kumhudumia Bwana. Ni kwa sababu ya kumhudumia Bwana. Ukimhudumia Bwana unapata heshima. Hili neno heshima limebeba mambo mengi. Hili neno Bwana, maana yake tunaona pili ni ufunguo wa mafanikio yote ya nini? Ya muamini. Mafanikio yetu yote kwenye maeneo yote, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili, yawe katika familia, yawe kwenye nini, yanatokana na huduma yetu kwa Bwana. Maana ukimhudumia Bwana hawezi kuiacha ndoa yako ikae kama ilivyo. Ukimhudumia Bwana hawezi kuacha biashara yako ikae kama ilivyo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa?
Amina.
Ndio maana nasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, naye mengine yote fanya nini? Utazidishiwa. Ukimhudumia Bwana hakuna kitu kitakachoharibika.
Amen.
Namba tatu, kumhudumia Mungu ndio msingi wa mafanikio ya huduma zingine. Kumhudumia Mungu ndio msingi wa mafanikio wa huduma zingine. Ina maana hizi huduma zingine zote mafanikio yake yanaanzia hapa, wala asikudanganye mtu. Ndio msingi wa mafanikio. Kama unataka kuwa mwinjilisti, anza kumhudumia kwanza Bwana. Kama unataka kuwa mwalimu bora, anza kwanza kwenye kumhudumia Bwana. Kama unataka ufanye huduma yoyote kwenye mafanikio yoyote, utumishi wako aina yoyote, kiini chake ni kwenye huduma ya kumhudumia Bwana. Yaani hapa ndipo kwenye kiini cha mafanikio. Hata uhubiri namna gani, kama hutamhudumia Bwana, hakuna mafanikio katika injili yoyote utakachofanya. Maana kiini cha mafanikio yako kinaanza pale. Ndio kiini cha mafanikio yako yote. Ndio kiini cha mafanikio yako yote. Tunaona ukisoma Luka 10 ule mstari wa 40 mpaka 42. Unaona Yesu anawatembelea wamama wadada wawili, Martha na nani? Na Mariamu. Tuko sawa sawa? Unaona huyu mwingine anajishughulisha mambo ya nini? Mambo ya mwilini. Anashughulika na mambo ya mwilini, kuandaa chakula, kuandaa nini. Huyu Mariamu amekaa magotini pale, anamhudumia Bwana, anamsikiliza Yesu yuko pale. Sasa Martha anashangaa, hivi wewe huoni hata aibu? Hivi wewe huoni hata aibu kwamba kuna huduma hii ya maana sana unatakiwa uifanye? Huoni hata aibu? Yesu anamwambia hii huduma anayoifanya huu, hii ndiyo ya thamani, yenye nguvu zaidi, yenye kila kitu kuliko hata unaifanya wewe. Kwa unaweza ukajikuta wakati mwingine ukawa unafanya kitu fulani ukafikiri ni bora sana, lakini ubora wa mambo yote anza kwenye kumhudumia Bwana. Ndio maana nimekuletea somo hili kwa ajili ya mafanikio yako. Ukitaka kuwa mwinjilisti mzuri, mwinjilisti bora, uinjilisti wako bora utatokana na kumhudumia Bwana. Ukitaka kuwa mwalimu bora, mwalimu wako bora utatokana kwenye kumhudumia Bwana. Ukitaka kufanya kazi ya utume, utume ulio bora, asili yake ni kwenye kumhudumia Bwana. Lakini jambo la nne na la mwisho, kumhudumia Mungu ndiyo huduma ya kudumu, yani ndiyo huduma ambayo haitakoma. Utumishi kwa ajili ya kumhudumia Bwana, nasema ndiyo huduma ambayo huduma zote zitakoma, zitafika mwisho. Huduma zote zitafika mwisho. Huduma zote, uinjilisti utafika mwisho. Tuko sawa sawa? Hakuna wakati yani utafanya kushuhudia, kila kitu kitafika mwisho. Lakini huduma ya kumhudumia Bwana ndiyo huduma itakayodumu. Na tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4, wale wazee 24 na wale wenye uhai 4 wanamhudumia Bwana. Yaani kitu ambacho tukienda kule mbinguni, wapendwa, hatakuwa na kazi nyingine yoyote, ni kumhudumia Bwana tu. Haleluya.
Amina.
Wangapi wananielewa?
Hallelujah.
Wangapi wananielewa? Yaani utumishi mwingine wote huu tunaofanya utafika mwisho. Wote, hata hizi huduma za maombezi zitafika mwisho. Hata huduma sio ya kuhubiri injili zitafika mwisho. Hata si huduma za ualimu, hata inayefundisha hapa itafanya nini? Itafika wapi? Mwisho. Lakini huduma zitakazoendelea siku zote ni huduma kwa ajili ya utumishi wetu wa kumhudumia Bwana. Ndio maana tunajifunza, tumeanza na utumishi wa maana sana, utumishi wa kumhudumia Bwana. Sasa leo kwenye kumhudumia Bwana nataka twende tukaangalie huduma kuu katika Nafasi ya kumhudumia Bwana, na tutakwenda kuchambua namna kuu tano za kumhudumia Bwana. Ndizo tutakazokuwa tukitambua, njia tano ambazo mtu utakwenda kumhudumia Bwana, lakini sio leo. Lakini tunamhudumia Bwana kwa njia gani? Ndani yake kuna tunamhudumia Bwana kwa njia ya ibada. Hii ndio njia kuu ya kumhudumia Bwana. Utumishi wetu wowote ule kwa Bwana unahusisha ibada. Unahusisha ibada. Yaani ibada ndiyo njia kuu. Ndani ya ibada kuna mambo matano ya kumhudumia Mungu. Kwa tunamhudumia Mungu kwa njia ya ibada. Tunasoma kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Unasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwepo na manabii na walimu, nao ni Barnaba, Simeon aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, haleluya pendwa, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli katika kazi ile niliyowaita. Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, haleluya pendwa, nini ibada? Yaani ibada ndio kitu cha kwanza. Na ninaposema ibada ni ibada kweli. Kuanzia kesho nitaanza kuelekeza Sound of Hope, naomba mwe mnakuja hapa mbele sasa. Kesho ndakuanzia kutoka pale. Tunatakiwa tumhudumie nani? Bwana. Na tunaona kumhudumia Bwana kwa njia ya ibada. Na ndani ya ibada kuna mambo matano ambayo tutakuwa tukiyapita na kujifunza na kuiangalia hayo kwenye kumhudumia Bwana kama ndiyo njia kuu, kama tunasema ndio utumishi mkuu katika nyumba ya Bwana. Yaani wewe huko kote kwenye uinjilisti, kwenye nini, vyote hivyo ni vitu vinavyozaliwa kutoka. Si unaona hapa sasa? Yaani hawa watu kwenye kumhudumia Bwana wanazaliwa wa missionary. Tuko sasa. Si unaona hapa zinazaliwa huduma kwenye kumhudumia nani? Wanafanyia ibada, sema nitengeni nani? Fulani na fulani. Ndio tunamuona Paulo kwenye huduma anazaliwa, tunaona kina Barnaba, tunaona huduma zote zinatendeka, lakini kiini cha yote kumhudumia Bwana. Haleluya pendwa. Simama pale ulipo, twende mbele za Bwana, tukamtukuze Mungu wetu, tukamwambie Mungu asante kwa kutupa mafundisho haya. Mwambie hebu anza kupata kiu, mwambie Mungu nipe kiu ya kuhudumia wewe, ya kukutumikia. Nataka nitumike katika nyumba yako Bwana. Naomba nipe kiu kama tulivyojifunza. Kumbe utumishi ni kwa ajili ya watu wote waliomwamini Yesu. Sisi wote ni uzao mteule wa ukuhani. Sisi wote ni makuhani tuliotengwa maalum kwa ajili ya kumhudumia Bwana. Kwa hiyo kama tumetengwa ni kwa sababu hatutaki tu kutumika, lakini Bwana ametuweka tumtumikie Bwana. Kwa hiyo wote sisi ni watumishi. Mshike mkono jirani yako, mwambie na wewe ni mtumishi. Twende tukamsifu Mungu sasa. Alafu tumwambie Mungu asante kwa sababu umetufanya kuwa sisi uzao wa kikuhani. Umetutenga ili na kutupa nafasi ya kukuhudumia. Maana sio wote wenye fursa hiyo ya sisi kufanya kazi Ikulu. Sio wote wenye fursa hiyo kwa sisi kufanya kazi Ikulu yako ya mbinguni. Mwambie Mungu asante. Tupe nafasi ya kutumikia, tusaidie. Nenda mbele za Bwana. Sasa tukasifu, baada ya hapo tukaombe maombi haya mbele.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana kwa ajili ya neno. Mshangilie Bwana. Haleluya. Asante Yesu wangu, asante kwa wema wako. Asante Yesu wangu, asante kwa wema wako. Asante, Umetukuka, pokea sifa, hakuna kama wewe Bwana. Umetukuka, pokea sifa, hakuna kama wewe Bwana.
Kwa ajili ya